Focus ilikuwa ni ndogo sana katika mchezo kwa dakika 45 za kwanza, but nadhani kidogo kidogo momentum wameweza kugain momentum na mabadiliko, na nadhani pia hata kwenye selection ya team sometimes unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wapo katika kiwango kile kile, ukataraji atakuwa na yule, ni yule yule. Kuna baadhi ya wachezaji of course wamezoeleka kuonekana wachezaji wazuri, lakini hawakuwa kwenye viwango vyao. For instance, nadhani mchezaji kama Shomari, nadhani he's tired. Kuchoka kwake ambako nazungumza mimi ni kwamba game haikuwa katika sehemu yake. So to me naweza kusema kwamba sehemu zote mbili, kwa mfano kwenye fullbacks zote mbili zilikuwa zina doubt kubwa sana, lakini pia Simba ilicheza ikiwa na mapungufu katika sehemu ya midfield, kwa sababu ukimwacha Ngoma peke yake bado timu wale defenders walikuwa wanafikiwa sana, and that's why umeweza kuona hata second half mwalimu amemtoa Mzamiru kwa sababu bado alikuwa atimizi majukumu yake. So ingizo la Kanuti kaingia pia akafanya vizuri sana. Na alikuwa yeye anafika katika matukio muhimu ambayo mwenzake alikuwa hafiki. So that's the game is.
Kwangu mimi swali la mwisho, nini ni shida kwa Simba? Ni wachezaji wenyewe au ni mfumo wa mwalimu? Sababu bao 5 kwenye mechi 3.
No, of course sometimes huwezi kusema kitu kwenye standard ya game ama quality ya game kama Ahly ishindwe kufunga. Yani no, haiwezekani. So makosa yanatokea na makosa yanapotokea basi mabao yanapatikana hapo. Mchezaji iko hivi, mchezaji anaweza kaamka ukategemea mazuri kutoka kwake, kwa sababu mwalimu anakaa na wachezaji the whole week, sio umeelewa? Lakini watu wengine wote wanaokaa nje huku wao wanapanga timu yao, lakini mwalimu ndo anakaa na mchezaji wiki nzima. Sometimes wanasema hii team selection inakuwa ni gambling and sometimes substitution ni gambling. So huwezi kusema, sometimes unategemea kuwa na kitu kizuri kabisa, lakini inakuwa sio. So muhimu ni kujua kwamba unakutana quality ya aina gani. So Simba kutana na quality kubwa sana katika mazingira ya kawaida. Nadhani umeweza kuona katika ligi ya ndani bado hawafanyi vibaya. Sometimes unaweza kawin pasipo kucheza vizuri, but the game is on.
Comment yako ni ipi sasa kuelekea katika mchezo wa marudiano hawa tarehe 24?
Kocha wa Simba huwa
Comment yako ni ipi?
No, of course, moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa ni focus. You need to focus. La msingi ni kufocus katika hii game kwa sababu game haijaisha. Ndio maana nikasema the game is on. Haijaisha. Kama Simba ameweza kufunga goli mbili katika uwanja wake wa nyumbani, they can score tena kwa sababu 45 minutes last hizo za second half na hizo dakika 15 20 za mwisho umeweza kuona Simba wamepress sana katika kwenye lango la Ahly, wamegonga nguzo, wametupa nafasi. So mwisho wa siku katika mazingira ya kawaida they have to focus kwenye hiyo game inayofuata, kwa sababu football is a game of tactics, mbinu. Kama mwalimu Robertinho alicheza vizuri katika mechi dhidi ya Wydad, he can play better pia katika mechi dhidi ya Ahly Cairo. Yeah.
Kocha wa Simba amekuwa akilaumiwa sana.
Na mfumo kabisa wa Simba Sports Club ukiangalia mbele walimwanzisha Kibu Denis kama striker. Though kwa kuwa nafikiri Robertinho mfumo wake alikuwa anautaka Simba icheze vipi?
No, kucheza sasa hapo kuna issue ya football, ndio issue ya mbinu.
Yes, kimbinu.
To me niliona mwalimu kumpanga Kibu katika eneo la mshambuliaji, alitaka kuwahi zaidi mbele, kwa sababu ukiangalia Kibu ni mchezaji mwenye spidi, lakini he's playing always pia sometimes kama alipotoka alikuwa anacheza striker, amekuwa kucheza striker sana tu, anacheza position zote za mbele. So sometimes mwalimu anacheza game kulingana na hiyo na how opponent ama game inayofuata, sio umeelewa? So hiyo kikosi hicho pangwa, nadhani umeweza kuona for the second half amebadilika, ameenda na striker mmoja mbele na akampeleka Kibu pembeni, right?
Yes.
So it's a matter of sisema selection ya team tu unaweza kuona ukikaa nayo katika mazoezi na ukisoma opponent unafanyaje, unapanga timu kulingana na opponent. That's why alichokifanya mwalimu leo hivi.
Maestro, nakumbuka kauli ya mwalimu Robert Oliveira Robertinho mara kabla ya kuchezeka huu mchezo, alisema kwamba anahitaji kumtumia Kibu Denis maana na uchezaji wa tofauti, na alipoweza kuwatazama Al Ahly haina uchezaji wao dhidi ya Wydad Casablanca, dhidi ya Mamelodi Sundowns,
Kwa quality ambayo unaiangalia,
Alright.
wako pole pole sana, lakini leo tumekiona kitu cha tofauti kwa Kibu Denis. Unahisi hii ni njia sahihi Robertinho aliyoifikiria na anaweza kuirudia tena kule ugenini?
Reading ya game ilikuwa nzuri sana ya mwalimu. Ndio maana nikasema awali kwa nini mwalimu kamchezesha Kibu kama striker. Mimi nimeona kwamba alitaka kuwaisha spidi, alitaka kutumia spidi yake awai mbele mapema. Anapocheza pembeni unaona ni kazi mpaka mpite huyu mtu wa pembeni aanze kuitafuta box, ni kazi. Lakini eneo alilokuwa amekaa aliona ni easy mpira kama itakwenda nyuma ya defenders kwa spidi yake anaweza akapata kitu.
unafikiri kwenye kuconcede magoli mawili kwa Simba, unafikiri eneo lipi ambalo Imesababisha mpaka wameconcede goli mbili.
Kocha wa Simba huwa analaumiwa sana.
Na I say ni focus tu. Simba iko na wachezaji wazuri wengi tu, lakini nadhani ni focus, hakuna kitu kingine, kwa sababu haiwezekani striker anatoka katika eneo lako anakwenda kushuka chini anachukua mpira alafu wewe umebaki katika eneo lako, haiwezekani.
Na second goal ambalo amefunga Simba nani, goalkeeper alipanchua mpira ukawa kama second ball.
So it's a matter of focus. Second lapse of concentration na second ball ni matatizo makubwa, sio kwenye goli tu ile, hata mipira iliyokuwa ikiokolewa kutoka kwenye lango goli la Ahli, bado wakati mwingine uko unaiona midfielder wa Ahli wanaanza wao, wanaizima wao, so hiyo ni shida.
So
So naweza kusema kama ni lapse of concentration kwa kufungwa lile goli kiukweli, kwa sababu eneo ni dogo, alafu mtu anakuja kufunga maeneo ya namna ile. Of course inawezekana ikawa ni ngumu sana kwa wapenzi wa Simba kuweza kusadiki, lakini mwisho wa siku concentration kama inapungua, matokeo yake yanakuwa ni kama yale.
lawama zimeenda kwa golikipa, lawama zimeenda kwa golikipa. Unafikiri golikipa alikuwa na makosa hayo ya kupanchua mpira, lakini mabeki walikuwa wapo eneo lile lile wakashindwa ile second ball kutoa?
Nadhani lawama zinaweza kawa kwako wewe uliona ile goli, sio?
Ulipoona Al Ahly wana
Na inawezekana kwa sababu maybe umeweza kuona kwamba kwa sababu ameweza kuzuia mpira, ameuzuia katika eneo la ndani akautemea ndani.
Yes.
Mwisho wa siku kama angeutemea pembeni mbali, ingewezekana ikawa sawa. Yeah, lakini pia bado hata defenders wamesinzia kuweza kusweep ule mpira ya kufyagia ya.
Maestro, mbali na matokeo ambayo Robertinho anapata mazuri, kwa matokeo haya nafasi yake ndani ya klabu ya Simba unaiona wapi?
Of course bado yupo, namuona yupo na kwa sababu bado unaona timu haijapata matokeo mabaya, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kumhukumu mtu pasipokuwa kuangalia namba zake. Utamhukumu vipi wakati namba zake bado ziko vizuri, zinasoma vizuri? Sio lazima utafute kitu ambacho kitafaa kumhukumu. Ukiangalia, niliona juzi mmeandika statistics kuhusiana na Simba inacheza kwamba ndio timu ambayo imepiga pasi nyingi sana, sio?
Yes.
Kama unapiga pasi nyingi, sina maana unacheza vizuri.
Yes. Quality ya Al Ahly unavyoiona sasa hivi, walicheza na USM Alger wakafungwa, lakini this time wacheza na Simba wameconcede magoli mawili. Unafikiri quality ya Al ipo ya nani ya Al Ahly ipo vipi?
And that's why nimekwambia standard ya game ni kubwa. Super, yani super 8 na maana timu 8. Super 8 timu 8 na maana kila timu iko ina ubora wake. So don't underrate hiyo Simba unaiona kama ni ndogo. Si umeelewa? So kwenye qualities of course unaweza kuona teams za North Africa bado quality zao ni kubwa sana, kwa sababu they can buy players ambao ni wakubwa, ambao wana daraja la juu, wanaweza kuproduce wachezaji wengi wazuri ambao ni bora kabisa. Unaweza ukaona nchi ina produce wachezaji wengi na wanacheza wachezaji wachache tu kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni kitu cha lazima utambue kwamba bado tunayo safari ndefu sana kuweza kupambana na hawa heavyweight wa North Africa. Yeah.
Mambo
Safi mzima.
safi. Umeonaje tukio hili la uzinduzi wa African Football League, lakini kubwa zaidi mchezo huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tukio limeenda vizuri na tukio hili limeleta historia kubwa sana kwenye nchi yetu. Tulikuwa tumezoea kuona tu uzinduzi wa matukio makubwa kama haya unafanyika kwenye nchi zingine. Yaani umetupa picha kwamba tunaweza tukawa wenyeji tuseme wa kufungua AFCON kwa sababu rais wa FIFA ameona, rais wa CAF ameona. Tukio zima la ufunguzi ni superb kwa kweli. Na tuwapongeze sana African Football League, tuwapongeze sana CAF, TFF kwa namna ambavyo wameliandaa, lakini pia tuwapongeze serikali kwa namna.